Najua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House. Mwingine alikuja hapa akasema, wewe rais umeshukisha, hii State House imekuja chini sana. Watu wale rejareja wanakuja hapa. Hapa inatakana marais, balozi, sijui na nani, wadosi, wale watu wana pesa. Lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Ama namna gani jameni? Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote. Na kwanza wewe ambaye unauliza maneno ya State House, mimi ndio rais, ndio mwenye kutoa amri ya nani anakuja hapa, nani sikuja hapa. Wewe unaongea pale kama nani? Sijui kama naelewana. Tuko pamoja? Hata mpaka unaulizana mambo ya chakula. Sasa wewe, chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako, mwenye kualikana si wewe, mahali watu wameketi si kwako. Wewe unauliza State House nini? Mimi nimesema nitaunganisha taifa letu la Kenya, jamii zote za taifa letu la Kenya. Hapa State House sio mahali ya wengi peke yao. Hapa State House ni mahali ya wengi na mahali ya wachache. Na hii Kenya itapatikana nafasi ya kila mtu. Serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote, wale wengi na wale wachache, wale wa dini zote tutatoshea ndani ya hapa, watu wa jamii zote tutatoshea ndani ya serikali ya Kenya, kwa sababu tunatoshea katika nchi ya Kenya. Na hiyo ndio mpango yangu, kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa Coast kule pwani watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu wa Eastern watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu ya Mlimani yote Central watakuwa ndani ya serikali. Watu ya Rift Valley watakuwa ndani, Northeastern watakuwa ndani, Western watakuwa ndani, Nyanza watakuwa ndani, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Umoja ni nguvu, na mahali penye umoja Mungu anaamurisha baraka. If we truly want to be a blessed nation, we must build for unity. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya, kupanga mambo yenu ya maendeleo na kuleta Wakenya wote pamoja. Nimetembea sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya. Nimekuwa Western, nimekuwa Nyanza, nimekuwa kule Coast, nimekuwa Mlimani, naenda kesho Kisii na sehemu zingine, mpaka Kenya iwe moja. Na wale wanataka kutugawanya kwa ukabila na chuki, tutawaaibisha. They will not succeed. Hawatafaulu. Nyinyi mnanielewa? They will not succeed. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba safari ya mimi na Wakorino ilianza zamani. Kuna watu wanataka kujifanya ati wao ndio wamekuja kunitengenezea urafiki na nyinyi. Mimi nilijua hawa Wakorino kama hawajachaguliwa, kama hawajakuwa viongozi. Ni kweli ama si kweli? Yes. Tulianza hiyo safari mbali na tunaenda mbali pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie we are going to move together. Msikuwe na wasiwasi.
Na wale wenye kiburi, wako na madharau, wako na matusi, hawa msijali na wao. Ukiona mtu ambaye ako na kiburi, ako na matusi, ako na madharau kwa kiongozi, hiyo ni kumaanisha huyo mtu hafai kuongoza. If you are not patient enough to be led, you are not made of the material to lead. Hawa ni watu wanajisumbua bure. Kwa hivyo don't worry, we are going to move together. Hakuna shida, Kenya itasonga mbele. Pia mimi nataka niwahakikishie, najua kuna watu wanazunguka wanasema, oh, William Ruto hii, William Ruto ile. Hii jamii ya Akorino mimi nilianza na nyinyi, mulikuja kunitafuta, mimi nikawatafuta. Ni kweli ama si kweli? Tumetembea safari moja, si ni kweli? Katika safari yetu hatujaulizana wewe ni wa kabila gani, wewe ni kutoka jamii gani. Tumeungana hapa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, tufanye kazi pamoja, si ni kweli? Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wale watu wana dream ama wanaota ya kwamba watatugawanya. Kwanza mimi watanigawanya na marafiki ambao nimejenga urafiki na wao kwa muda mrefu, niwapatie habari mapema, hawatafaulu na watapotea. They will not succeed. Tunaelewana jameni? Na wawache kiburi mingi, na wawache madharau, na wawache matusi. Hii State House ni ya Wakenya wote, ni ya wale wengi na pia ni ya wale wachache. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House. Mwingine alikuja hapa akasema, wewe rais umeshukisha, hii State House imekuja chini sana. Watu wale rejareja wanakuja hapa. Hapa inatakana marais, balozi, sijui na nani, wadosi, wale watu wana pesa. Lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Ama namna gani jameni? Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote. Na kwanza wewe ambaye unauliza maneno ya State House, mimi ndio rais, ndio mwenye kutoa amri ya nani anakuja hapa, nani sikuja hapa. Wewe unaongea pale kama nani? Sijui kama naelewana. Tuko pamoja? Hata mpaka unaulizana mambo ya chakula. Sasa wewe, chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako, mwenye kualikana si wewe, mahali watu wameketi si kwako. Wewe unauliza State House nini? Mimi ndio kusema hapa ama namna gani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi karibuni sana State House. Karibuni kabisa. Na wakiendelea endelea nitawakaribisha tena. Alafu nione ile watafanya. Ama namna gani? Yes. Na mambo ya chakula, hata hamkupata chakula ya kutosha. Ningechinja. Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula. Ati sijui nani amepeleka tumbo.
Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa. So nyinyi, hata mimi nikitembea natembeanga na tumbo yangu. Ala, ama nikipata chai na kunywa, nikipata ndoma namna hiyo, tukiendelea. So hiyo ni maneno ya kuulizana mambo ya tumbo, ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi karibuni hapa. Karibuni sana. Na hata sio chakula peke yake, hata nitawapanga. Ala. Namna hiyo. Mnanielewa? Nitawapanga. Kwa sababu kabisa najua watu wa ndio safari pamoja. Sijui kama tunaelewana. So nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima, wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, Kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi si mumetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, nani yeye ndio nani? Who is he? Si ni mtu tapeli tu, mtu conman. Mtu ambaye unataka kuchukua watu unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu. Unawatukana watu ati ni wasaliti sijui nini. Mimi nataka niwaeleze, usaliti ile mbaya sana ni usaliti wa kusaliti taifa letu la Kenya, kujaribu kugawanya wananchi wa taifa letu la Kenya, kujaribu kulete chuki na ukabila na kutukana watu ambao wako na heshima. Hiyo ndio usaliti wa mwisho. Kusaliti watu na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo, sijui ni nini. That is the greatest betrayal by any leadership of its citizenship. So msikuwe na wasiwasi, hawa hawawezi kufaulu, they will go nowhere. So tutashirikiana, tutafanya kazi kwa pamoja, na hii jamii iko hapa Nilisikia mtu mmoja hapa akisema, actually ilikuwa ni Bwana Muraya, anasema hapa tutaongea Kiswahili ambayo itachanganyana na Kikikuyu. Si namna hiyo? Hiyo inakubalika. Hapa inaongelewa lugha zote. Hapa inaongelewa lugha zote. Niguo kana tiguo? Hapa inaongelewa lugha zote. So ukifika hapa ukitaka kuongea Kikuyu endelea. Ukitaka kuongea Giriama songa mbele. Ukitaka kufanya ile ingine hapa ni hapo. Si namna hiyo? Mimi nafikiri ili tumalize, tunataka ijulikane watu ya Akorino walikuwa hapa, ndio mtu akitaka kufanya ile anataka kufanya afanye, si ndio? Kwa hivyo nataka tusimame tuimbe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e, wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Urogoshwo, urogoshwo, e,
Ĩniĩ ũrogoocwo wĩ wa magegania.
magegania.
Ũrogocwo, ũrogocwo, ũrogocwo wĩ wa magegania.
Wambarario, wambarario, e.
Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario.
We monene,
Ngai witũ
we monene, we wa magegania. We monene, we monene, we monene, we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Jesu nĩ mũrĩithi. Si namna hiyo ama namna gani? Si wajue tulikuja tukaimba, ndio vile watafanya wafanye, ama namna gani jameni? Kwa hivyo nyinyi mnakaribishwa hapa na msiondoke hivi haraka haraka. Lazima ni.